When I spend time with you, when I listen to your words, your love is heaven to me. When I melt in your love, singing for you this song. I'm overwhelmed by who you are. Your precious presence within me overflows in my heart. I cannot stop smiling. I'm so in love with you. I'm so in love with you. Ever increasingly, deeper and deeper. I'm in love with you. I'm so in love with you. I'm so in love with you. Ever increasingly, deeper and deeper. I'm in love with you.
Here's my life, I lay it down. I give up myself for you.
And here's my will, I submit to you. I will follow where you lead.
We are two becoming one. We are two becoming one. May what he's joined be not undone. May our love for Christ on display. When we're weak and when we're strong, when it's hard to carry on, oh God, we want your love on display. For Christ on display. When we're weak and when we're strong, when it's hard to carry on, oh God, we want your love on display. Oh God, we want your love on display. Oh God, we want your love on display. So we are two becoming one.
Search me through and through, till my heart becomes a home for you.
Naye natumai awekewe wimbo wake ndio bride entrance. Ndio, wacha bride aingie kwanza,
You fill my heart
kisha mchukue nafasi hiyo ingine ya kuingia.
with so much peace and joy. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Your love is kind.
Karibuni, karibuni ndani, karibuni.
Your love is patient.
Pole pole tu.
You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. All your promises are yes and amen.
Karibuni, karibuni.
You're not a man, you never lie.
Fikisheni, mfikisheni kwa jukwaa.
Jesus, you love me too much. Too much, oh, too much.
Mpigie makofi, mpigie makofi. Hawa ndio wale wamefanya tujifikishe mahali hapa. Tauliza nasi tutaimba, tutasimama tuimbe wimbo mmoja. Hatutachukua nafasi kubwa ya kuimba ili tumkaribishe ndugu yetu aendelee na fursa hii nyingine. Tutasimama tuimbe wimbo wa Kikuyu. Tuuliza tufunge macho yetu tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tena twaja mbele zako. Maneno yale Mungu wetu umetutazamia mchana wa leo yakawa na nafasi ndani yetu, na yakawa Mungu wetu ya kufanya mmoja katika kikundi hiki Mungu wetu akawa kubadilisha njia zake na kukufuata wewe. Tunakabidhi yote mkononi mwako, hata ndugu yetu naye akija mahali hapa, Baba yetu, kubali kumtumia upendavyo kwa usaidizi wetu Mungu wetu, nawe sifa na shukrani zote zikurudie. Tunajikabidhi mkononi mwako, kwani tuomba katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Tunaweza keti. Nataka kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na niseme ya kwamba tuna furaha sana kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu ametupa Kuja hapa kushuhudia harusi ya ndugu yetu Maina na dada yetu Waithera. Hebu tuombeni. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu Bwana wetu kwa sababu siku hii ni siku kuu kwa hawa watoto wetu. Tumekuja hapa Mungu wetu kusimama na hawa na kushuhudia jambo hili kuu la ndoa yao. Mkutano huu utoe wewe mwenyewe, ufanye mkutano wako, ili Mungu wetu chochote kitakachofanyika hapa kifanyike kile ambacho kitakuletea sifa na utukufu. Tukikabidhi mikononi mwako Bwana, hata kwa safari ambazo umetupatia za usalama barabarani, na Mungu tunajikabidhi mikononi mwako, uwe nasi hata Mungu wakati wetu ukifika wa kurejea nyumbani. Tunaomba Mungu wetu zidi kutulinda kutokana na janga hili ambalo Mungu wetu limetetemesha ulimwengu. Mungu tunaomba neema yako, ulinzi wako Bwana wetu, hurumie ukatuficha chini ya mabawa yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Ningependa kusoma maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo, that is Genesis. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili kutoka 18. Mwanzo mlango wa pili kutoka 18. And the Lord God said, "It is not good that the man should be alone. I'll make him an helpmeet for him." Then I go to verse 21. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. The rib which the Lord God had taken from the man, or from man, made he a woman, and brought her unto the man. And Adam said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man." Because she was taken out of man. And if you look at verse 22, back to 22, ukirudi kifungu cha 22, and the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought her unto the man. See? And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought her unto the man. Unaweza kusoma kifungu cha 22?
Na ule ubavu alioutoa
Weka microphone mbali kidogo. Flesh. She shall be called woman because she was taken out of man. Unaweza kusoma hiyo pia.
Adamu akasema,
Adamu akasema, uongee kama msomaji wa habari wa taarifa, eh?
Adamu akasema,
Yes.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke.
Ataitwa mwanamke.
Ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Yeah. Now, ningependa kusema maneno haya. I want to speak these words
Ningependa kusema maneno haya Kwa kifupi.
in brief. That Christ's bride, kwamba
Kwamba bibi harusi wa Yesu Kristo
comes out of himself.
anatoka
Kutoka
kutoka katika kwake, kutoka ndani yake Kristo.
kutoka ndani yake mwenyewe. I think Daniel speaks better English. Microphone mbali kidogo, or you reduce the volume because of the echo. Is that Christ's bride, ni kwamba
Bibi harusi wa Kristo
comes out of himself.
kutoka ndani yake mwenyewe.
Yeah. The Church of Christ
Kanisa la Kristo
Comes out of Christ.
Kutoka katika Kristo.
See, I want you to be attentive.
Nataka msikilize sana.
You see, our faith must be based on something.
Imani yetu yafaa kuwekwa msingi kwa kitu.
Yeah. Imani yetu lazima iwe msingi wake iko juu ya kitu fulani. Kuna ile kitu ambacho wanaita benchmark. Now, we call it the absolute. Kitu cha kupima. Something that you weigh with.
Kitu ambacho unapima nacho.
See, now, there, now look here.
Angalia hapa.
If you see a cow, you can't call that cow a car.
Ukiona ng'ombe, huwezi ita ng'ombe huyo gari.
Si ndio namna hiyo? See, there must be a car.
Lazima kuwe na gari.
There must be something that shows something is a car.
Lazima kuwe na kitu kinachoonyesha kitu ni gari.
Kwamba kitu ni gari.
Kwamba kitu ni gari.
Kitu ni gari. See, you can't see a human being,
Huwezi muona mwanadamu umuite tumbili.
call him a monkey. See? Now, so our faith
Imani yetu
must be based on something.
lazima iwe msingi wake ni kitu fulani.
Kitu fulani. Kitu fulani. The Bible says
Biblia yasema
that we contend for the faith that was once delivered to the saints.
kwamba tupiganie imani,
Tuishindanie ile imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja. Because there was a faith.
kwa sababu kulikuwa na imani, kulikuwa na ile imani,
There was the faith. See? And our faith must be the same faith that was given to the first believers.
na imani yetu lazima iwe imani ile ambayo ilipewa waaminio wa kwanza.
Our faith.
Imani yetu
There must be something to weigh our faith.
lazima kuwe na kitu cha kupimia,
And our faith, Christian faith,
na imani ya Kikristo
must be according to the scriptures.
lazima ilingane na maandiko.
Is that very clear? Our faith must be according to the scriptures.
Imani yetu yafaa ilingane na maandiko, na Mungu akasema
And God said that the scriptures should not be added or subtracted.
kwamba maandiko yasiongezwe
Yes, maandiko haipasi kuongezwa wala kupunguzwa. See, our faith must be based on this.
imani yetu ya msingi wake ni Biblia.
Lazima iwe msingi wake ni nini? Ni maandiko. Imani yetu msingi wake lazima iwe ni nini? Ni maandiko. Satan is cunning.
Ibilisi ni mjanja,
Knowing that our faith must be based on this book,
akijua kwamba imani yetu msingi wake ni Biblia,
lazima msingi wake uwe Biblia hii. He has come with so many books called Bibles.
amekuja na toleo nyingi zinazojiita Biblia,
Amekuja na vitabu vingi sana ambavyo ameita nini? Biblia, but not this Bible.
lakini si Biblia hii.
He has taken the Bible, twisted, written things there that are not the Bible,
Amechukua Biblia akaipindua, akaandika mambo huko ambayo si Biblia,
and presented to human beings to mislead human beings.
na akawaletea wanadamu ili awaongoze makosa.
Akawapa wanadamu ili awadanganye. For example, see, you hear a book called Good News for Modern Man,
Kwa mfano, wasikia Biblia inaitwa Habari Njema kwa Mtu wa Kisasa,
ati habari njema kwa mtu wa kisasa. See? New English Bible.
Biblia ya Kizungu mpya,
See? Revised Standard Version.
Biblia iliyo
See? The Bible remains the way it is.
Biblia inabaki hivyo hivyo,
God, because the Bible is God in written form.
kwa sababu Biblia ni Mungu katika maandiko
Biblia ni Mungu katika hali ya nini?
ya maandiko.
He has written his mind here.
Ameandika nia yake hapa
And he has said, I am the Lord, I change not.
na amesema, mimi ni Bwana sibadiliki.
Now, if he doesn't change, and he has expressed himself in this book,
Kama hajabadilika na amejionyesha kwa kitabu hiki,
then this book should not be changed.
kwa hivyo kitabu hiki hakifai kubadilishwa.
So our faith is based on this.
Kwa hivyo imani yetu
Now I want you to listen.
Nataka msikize.
Now, so in the beginning,
Hapo mwanzo,
when God created man,
wakati Mungu alipomuumba mwanadamu,
he created man in his own image.
alimuumba kwa mfano wake mwenyewe.
Alimuumba mtu kwa mfano wake Mungu mwenyewe. In his own image.
Kwa mfano wake.
Now listen. So,
Kwa hivyo
you are not what God created.
hauko kile ambacho
Wewe si kile Mungu alifanya nini? Aliumba. Wewe si kile Mungu aliumba. You are not what God created.
wewe si kile Mungu aliumba,
Because you are nothing but you are nothing but earth.
kwa sababu wewe si kitu, wewe si kitu ila udongo,
Wewe ni udongo. And God is not earth.
na Mungu si udongo.
So you are not what God created.
Kwa hivyo wewe si kile Mungu alichoumba.
Number two, in John 4:24,
Pili, katika Yohana 4:24
the Bible says that God is a spirit.
Biblia yasema Mungu ni roho.
So if God is a spirit and he created man in his own image,
Kwa hivyo kama Mungu ni roho na alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe,
then the man he created was a spirit.
kwa hivyo mtu ambaye aliumbwa ni roho,
Kwa hivyo yule mtu ambaye Mungu aliumba alikuwa roho. And because he was in God's image,
na kwa sababu alikuwa katika mfano wa Mungu,
is God then had to release part of himself.
ilikuwa Mungu ajitoe kipande chake mwenyewe,
Ilikuwa basi Mungu atoe sehemu yake mwenyewe, or if that which he created was in God's image and it was not part of God, then it was not in God's image.
Au kile ambacho Mungu alichoumba,
Now listen, wala sivyo kile ambacho Mungu aliumba kilichokuwa sura yake mwenyewe, kama si sehemu Mungu alitoa ifanane na yeye, basi hicho hakikuwa sura yake. But we know that God released part of his spirit.
lakini tunajua Mungu alitoa sehemu ya roho
Ya roho wake.
ya roho wake,
God released part of his spirit,
alitoa sehemu ya roho wake,
his own spirit.
roho wake mwenyewe,
Because then that spirit was in his own image.
kwa sababu roho huyo alikuwa katika mfano wake.
If you also notice, and I'm trying to speak something that is going to be relevant to the wedding here.
Waona pia, na nataka kunena kitu ambacho
Na jaribu kunena kitu ambacho kitakuwa mfano wa harusi tulionayo hapa. Now listen.
sikiza,
The Bible says that that which was in his image,
Biblia yasema kwamba kile ambacho kilikuwa katika sura yake mwenyewe, mfano wake
God's own image,
mwenyewe,
according to the scriptures, he says it was male.
kulingana na maandiko
Listen, it was male and female.
anasema kilikuwa mwanamume na mwanamke,
Hicho ambacho aliumba kilichokuwa sura yake mwenyewe kilikuwa kike na kiume. Male and female.
kike na kiume.
It doesn't say it was husband and wife. Haisemi kilikuwa mke na mume. It says it was male and female.
Inasema kulikuwa kike na kiume.
Now, my question comes.
Swali langu laja,
If God said he's creating man in his own image,
kama Mungu alisema
anaumba mtu sura yake mwenyewe, and then what he created was male and female, alafu kile ambacho aliumba kilikuwa kiume na kike, and it was in God's image,
na ilikuwa katika mfano wake mwenyewe,
then God in himself
basi Mungu ndani yake mwenyewe
was male and female.
alikuwa kike na kiume.
You can't argue with that because he said, I create man in my own, and when he creates, it's male and female.
Huwezi bishana na hiyo, kwa sababu hapo anapoumba inakuwa ni kike na kiume,
Anasema, naumba mtu sura yangu mwenyewe. Akiumba ni kike na kiume. And it is in his image.
na iko kwa mfano wake mwenyewe.
You know, I'm talking about a great mystery. Na nena kuhusu Ndĩraria ũhoro wa thiri nene kĩ mũno.
Kuhusu siri kuu sana.
How would you take it? Kana ũndũ ũcio we ũngĩwona atĩa? Angĩkorwo oige ngũmba mũndũ ũhuana ta kĩ? No ba atuĩka nĩ kĩ? Si ni kike na kiume, male and female. Na ni sura yake, alikuwa anaumba sura yake mwenyewe. Akishaumba kile ambacho ameumba, what he has created is male and female. Then there is a mystery. Basi hapo kuna hau hakĩrĩ kĩ? See? Hiyo ndio njia nataka kupitia. That's the route I want to take with you.
Hiyo ndio njia nataka kupitia nao.
Na wewe. Yes? Hiyo ndio njia nataka kupitia na wewe. I create man in my own image. Naumba mtu sura yangu. And when he does, na akifanya hivyo, he ends up with male and female. And what he has ended up with is supposed to be in the image of God. Kile ambacho amemalizia nacho, male and female, surely is in God's image. Kiko katika sura ya Mungu. Now, alafu baada ya kuumba, na aliumba roho, alitoa roho yake mwenyewe, na roho hiyo ilikuwa kike na kiume, na ilikuwa sura ya Mungu mwenyewe. Akamaliza uumbaji wa, now he finished his own creation and he rested. Long after that, I'm saying long after that, muda mrefu baada ya hapo, the Bible says in John 2:7, God formed man. Akatengeneza. This time he didn't create. Wakati huu hakuumba. This time he formed man of the earth. This one is not in the image of God. Huyu hafanani na Mungu. Then he put the spirit man. Halafu akaweka mtu wa roho. Then he put the spirit man in this earthen body. Then man had a body. He had been there. Alikuweko. He was a spirit man. In him he was male and female. Now he has been put in a body. And still in this body, na bado katika huu mwili, he is in the body. Yuko ndani ya huu mwili, but still male and female. Amen. Then God looked. Then God looked. He saw cows. Ng'ombe. They were male and female. See, other creation was male and female. But man was alone. And God said, listen, it is not good that the man should be alone. Mtu huyu, si vyema mtu huyu awe peke yake. But remember, he is in the image of God. And he's been put in a body. In this body is man who is both male and female. Said it's not good that you should be alone. I'll make him an helpmeet. Au anayefanana na yeye. See, a help meet for him.
Hata si msaidizi, not a helper. See, anayefanana na yeye. See, not a helper. Now, listen. What happened?
Ile ilitukia,
He put the body into sleep.
aliuweka mwili huo, aliulaza mwili,
Akaulaza, akauigiza huu mwili katika usingizi, removed part of the earthen body,
akatoa sehemu ya mwili huo wa udongo,
made another body
akatengeneza mwili mwingine
with a shape different from the original body.
ukiwa na umbo tofauti,
Akatengeneza mwili mwingine ulio na sura tofauti na ule mwili wa nini? Wa kwanza, and separated the life,
na akatenganisha uhai,
put it in this other body.
akauweka katika mwili huu mwingine.
See, and the man woke up.
Na mwanaume
Huyu mtu akaamuka, and saw another one,
na akaona mwingine,
and he recognized
na akatambua
that this is not another person.
kwamba huyu si mtu mwingine,
See, I'll call her woman
nitamuita mwanamke
because she is taken out of me.
kwa sababu ametolewa ndani yangu,
She's part of me.
ni sehemu yangu.
Before she stood here before me, kabla yeye kusimama mbele yangu hapa, before she was in me.
Mbeleni alikuwa ndani yangu.
See. Now, what I'm trying to say is this.
Ile najaribu kusema ni Biblia inasema hapa
And the Bible says here that God
kwamba Mungu
brought her to the man.
alimletea mwanamume.
Akamkabidhi huyu mwanamke kwa mwanamume. Now, before I continue, I want to ask a question.
Kabla sijaendelea, nataka kuuliza swali.
Now, was Adam's wife a foreign material or was she part of him? Je,
Je,
bibi arusi wa Adamu alikuwa kitu kigeni? Alikuwa kitu ambacho kilikuwa sehemu yake mwenyewe? See, she was 100%
alikuwa 100% sehemu yake baada
part of him. Mungu alikuwa akicheza kile ambacho atafanya baadaye. See, then Jesus came.
Kisha Yesu akaja.
Jesus came,
Yesu akaja
took our place of sin.
akachukua mahali petu pa dhambi.
We were condemned to death.
Tulikuwa tumehukumiwa kufa.
God himself
Mungu mwenyewe
came to save us.
akaja kutuokoa,
And he had given his own law.
na alikuwa amepeana sheria yake mwenyewe
Alikuwa ametoa sheria yake mwenyewe. That we, the slaves of sin, sisi watumwa wa dhambi,
kwamba sisi watumwa wa dhambi
we can be redeemed from sin.
tunaweza kukombolewa kutoka dhambini.
And he said in Leviticus 25, Leviticus 25 from verse 47,
Na akasema katika Walawi 25, Walawi 25 aya 47,
that if we can get one of us, kama tunaweza kupata moja wetu, who is not in sin,
ambaye hayuko katika dhambi,
not born in sin the way we were born, hakuzaliwa kwa njia ya dhambi vile tulivyozaliwa.
ambaye
We get one person
tupate mtu mmoja
who is holy, not born like us, not born in sin.
ambaye ni mtakatifu, hajazaliwa kama sisi, hajazaliwa katika dhambi.
God can put our sins upon him
Mungu aweza kumwekelea dhambi zetu juu yake
and he can kill that person.
na amuue mtu yule,
Anamuue mtu huyo,
amuue mtu huyo,
put our sins upon that person
amwekelee dhambi zetu juu yake,
who himself is not born like us, ambaye hajazaliwa kama sisi.
yeye ambaye
A man that is born of a woman is of few days and full of trouble.
mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke ni wa siku chache lakini nasi tutakuwa huru.
And then we can be free. And the Bible says in Isaiah 59,
Na Biblia yasema katika Isaya
That God looked for such a person
Kwamba Mungu alitafuta mtu kama huyo
who was not a sinner like us,
ambaye hakuwa mwenye dhambi kama sisi,
and God didn't get that person.
na Mungu hakupata mtu kama huyo.
So we were to be lost.
Kwa hivyo tungepotea.
No, God having us get lost forever,
Lakini badala ya Mungu,
badala ya Mungu kuwa nasi waliopotea milele, God offered to become that man.
Mungu akajitoa awe mtu huyo,
Akajitoa kuwa mtu huyo. Mungu akajitoa kuwa mtu huyo. See? To stand between himself and human being.
asimame katikati yake.
Mungu akajitoa kuwa mtu huyo atakayesimama kati ya Mungu na wanadamu. That's why it says in 1 Timothy 5 or 2 verse 5,
Ndio maana yasema katika Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa kwanza mlango wa pili kifungu cha 5. For there is one God, kwa kuwa,
kwa sababu kuna Mungu, kwa kuwa kuna Mungu mmoja
and one mediator,
na mpatanishi mmoja
one between God and men,
katikati ya Mungu na wanadamu,
the man Christ Jesus.
mwanadamu Kristo Yesu,
The man Christ Jesus.
mwanadamu Kristo Yesu.
Now my question is, you see,
Swali langu ni
the scripture calls Jesus
maandiko yamuita Yesu
the man Christ Jesus.
mwanadamu Kristo Yesu.
You call him, wewe unamwita
Wamwita wewe, wamwita
the second God of the Trinity.
Mungu wa pili katika utatu,
Wewe mwitaga Ngai ya kerĩ harĩ ũtatũ mũthe.
unamuitaka Mungu wa pili katika utatu.
The Bible is calling him a man.
Biblia yamuita mwanadamu,
Biblia kiugo kĩa Ngai kĩramwĩta mũndũ.
Biblia yamuita mwanadamu.
Sasa ni Mungu au ni mwanadamu? Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi akafanyika mwanadamu. See? Alikuwa anafanya nini? Now listen. Alafu akasema katika Mathayo 16, akiuga thĩinĩ wa Mathayo 16
Akasema katika Mathayo 16,
ya kwamba juu ya mwamba wa ufunuo, igũrũ rĩa ndoba ya ũguũrio,
juu ya mwamba wa ufunuo,
nitajenga kanisa langu, nĩngaka kanitha wakwa. Kwa sababu wakati nilitembea na mitume, alipotembea na wanafunzi wake hakuwa na kanisa. Na kanisa ni nini?
kanisa lake
Nataka kusoma Wakolosai. Wakolosai 1:18 inasema hivi. First Corinthians, I mean Colossians 1:18 inasema, and he is the head of the body,
naye ndiye kichwa cha mwili,
the church,
yaani cha kanisa,
who is the beginning,
naye ni mwanzo,
the firstborn from the dead,
mzaliwa wa kwanza katika wafu,
that in all things he might have the preeminence.
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
That Christ is the head.
Kristo ni kichwa, kwamba Kristo ni kichwa,
Kwamba ndiye, yeah? Kwamba Kristo ndiye kichwa
kwamba Kristo ndiye kichwa
of the church.
cha kanisa.
See? For he is the head of the body.
Yeye ni kichwa cha mwili
And that body is the church.
na mwili huo ni kanisa,
Mwili huo ni kanisa. And the church
na kanisa
is the bride of Christ.
ni bibi harusi wa Kristo.
Now, so Christ's wife is the church.
Sasa kwa hivyo bibi harusi wa Kristo
Bibi harusi mke wake Kristo ni nini? Ni kanisa. See? I will read you another scripture. Revelation 19. Brother Daniel, I want us to go a bit quickly. Revelation 19, Ufunuo 19. Revelation 19, I'll read verses 7 and 8. Let us be glad and rejoice and give honor to him.
For the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready.
Na tufurahi tukashangilie.
Na tufurahi tu. What is the wife of Christ?
Mke wa Kristo ni nini?
The church.
Kanisa. Kanisa lake.
The church.
Kanisa lake.
And this Christ,
Na Kristo huyu
in 1 Corinthians 15,
katika Wakorintho wa kwanza 15,
1 Corinthians 15.
Wakorintho wa kwanza 15,
Let me put up these scriptures together.
acha niweke maandiko haya pamoja,
Then I can give you a short summary. I'll read verse 22.
tasoma kifungu cha 22.
For as in Adam all die, even so in Christ shall all be made alive.
Kwa kuwa katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa.
Then in verse 45,
Kifungu cha 45.
and so it is written, the first man, Adam, was made a living soul. The last Adam was made a quickening spirit. Is being referred to as the second Adam.
Kwa hivyo Kristo aonyeshwa kama Adamu wa pili.
Now listen. Now, I want you to listen to this.
Nataka msikize hii.
The first Adam
Adamu wa kwanza
was in God's image.
alikuwa katika mfano wa Mungu, alikuwa katika sura ya Mungu,
Sura. Was both male and female.
na alikuwa kike na kiume.
He didn't have a body, but he was there.
Hakuwa na mwili, lakini alikuwa pale.
He was a spirit man.
Alikuwa mtu wa roho
And he was in the image of God.
na alikuwa katika sura ya Mungu. Sikiza, Kristo
Christ, who was to have a wife.
ambaye alikuwa awe na mke,
Kristo aliyekuwa awe na nini? Na mke, first existed in spirit form.
kwanza alikuwa katika hali ya roho, alidumu katika hali ya roho.
Alidumu. The Bible says in the beginning was the Word.
Biblia yasema hapo mwanzo kulikuweko neno, neno lilikuweko na Mungu, neno lilikuwa Mungu,
The Word was with God. The Word was God. The Word was God.
neno lilikuwa Mungu.
And the Word, John 1:14, Yohana 1:14 inasema, the Word,
Na Yohana 1:14, neno,
God himself, who is a spirit, became flesh.
Mungu mwenyewe ambaye ni roho akafanyika mwili.
God created himself a body.
Mungu akajifanyia mwili,
Mungu akajiumbia nini? Mwili. God created himself a what? A body.
Mungu akajiumbia mwili
And he stepped in that body.
na akaingia katika mwili huo,
And that body came through a virgin.
na mwili huo ukapitia bikira,
Huo mwili ukazaliwa na bikira. See? And God stepped in it.
na Mungu akaingia ndani yake.
Mungu akaingia katika ule mwili. You say, preacher, what are you talking about? Unasema, mhubiri unaongea juu yane. I'm talking about the truth.
Naongea kuhusu kweli,
Because unto us a child is born.
kwa sababu kwetu mtoto amezaliwa,
Unto us a son is given.
kwetu kijana
Tumepewa mtoto mwanaume. And the government shall be upon his shoulder. Na uwezo wa kifalme atakuwa begani mwake.
na uwezo wote utakuwa,
And he shall be called Wonderful.
na ataitwa wa ajabu,
Wa ajabu. See, Counselor, mshauri, Mighty God,
Mshauri, Mungu yule mkuu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu. Mighty God, the same is everlasting Father
na yeye bado ndiyo Baba wa milele
and the Prince of Peace.
na mfalme wa amani.
He became flesh.
Akafanyika mwili,
Him who was spirit, yeye aliyekuwa roho, became flesh.
yeye aliyekuwa roho akafanyika mwili.
The everlasting Father who is spirit became flesh.
Baba wa milele yule ambaye ni roho akafanyika
Baba wa milele aliye roho akafanyika nini? Mwili. And he lived among us.
na akakaa nasi.
Emmanuel.
Mungu
God is a spirit. Mungu ni roho. John 4:24.
Yohana 4, Mungu ambaye ni roho
God who is a spirit created himself a body like our bodies and came here.
akajiumbia mwili kama mwili wetu na akawa hapa.
And then he was called Son of God, to redeem sons of God that were lost.
Na akaitwa mwana wa Mungu, kukomboa wana wa Mungu waliopotea.
He lived here.
Akaishi hapa, akasema,
And he said, "I'll build my church."
nitatengeneza kanisa langu, nitajenga kanisa langu,
Ah, si kutengeneza. Nitajenga kanisa langu. I'll build my church.
nitatengeneza kanisa langu.
He didn't have a church.
Hakuwa na kanisa,
He had followers,
alikuwa na wafuasi,
but they were not a church.
lakini hawakuwa kanisa.
Listen to me.
Sikiza,
Jesus had followers, but they were not a church.
Yesu alikuwa na wafuasi, lakini hawakuwa kanisa.
He said, "I'll build my church."
Alisema atajenga kanisa lake,
And the church, according to the scripture,
na kanisa kulingana na maandiko
is his wife.
ni mke wake.
Amen. After he offered his body for our sins, baada ya kutoa mwili wake dhabihu uwawe kwa sababu ya dhambi zetu. Remember, he died in flesh.
Kumbuka alikufa katika mwili.
After he finished offering the body for us, baada ya kumaliza kutoa mwili ule dhabihu kwa ajili yetu, and that job was over,
Baada ya kutoa na kazi hiyo ikaisha,
the one in that body, yule aliyekuwa katika mwili huo, now came back,
akaja
akarudi, not in body form this time, but in spirit form.
katika hali ya mwili, lakini katika hali ya roho.
What did he come to do?
Alikuja kufanya nini?
What did he come in spirit to do? Alirudi katika roho kufanya nini? To build his church.
Kujenga
Kujenga kanisa lake.
Kanisa ni nini?
The body.
Ni mwili.
Is that what was the Ndio tuthiana na maandiko. Mnajua tunaenda na maandiko. 1 Corinthians 12. For as the body is one.
Maana kama vile mwili ni mmoja,
What is the body? The church.
Mwili ni nini? Kanisa.
So the church is one.
Kwa hivyo kanisa ni moja.
We don't have churches.
Hatuna makanisa.
Jesus does not have churches, he has church.
Yesu hana makanisa, ana kanisa.
One.
Moja.
And have many members.
Nao una viungo vingi.
And all the members of that one body, of that one church,
Nao viungo vyote vya mwili ule
of that church,
au kanisa ile,
being many members,
navyo vikiwa vingi, ni mwili mmoja.
are one body. So also is Christ.
Vivyo hivyo na Kristo.
Verse 13.
Kifungu cha 13.
For by one Spirit,
Kwa maana katika roho mmoja,
capital S. Listen, John 4:24.
Yohana 4:24,
God is a spirit.
Mungu ni roho.
And by one Spirit, God's own spirit.
Na kwa roho mmoja, Roho wa Mungu mwenyewe.
Listen, Ngai nĩ roho, Yohana 4:24.
Mungu ni roho,
Na ũndũ wa na kwa roho ũmwe
na kwa roho mmoja
are we all baptized into one body?
Sisi sote tunabatizwa kuwa mwili mmoja.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
And he said, "I'll build my church."
Na alisema atajenga kanisa lake,
And his church is his body.
Na kanisa lake ni mwili wake.
And for you to be a member of that church, na wewe, kwa wewe kuwa mshirika wa kanisa gani hilo, you are given God's own spirit.
Nawe ili uwe Unapewa sehemu ya Mungu mwenyewe,
Then you are made a member of that church, a member of that body.
Mshirika wa mwili huo, kanisa hili.
So the church is made by God's own spirit.
Kwa hivyo kanisa lajengwa na roho wa Mungu mwenyewe.
I'm asking now my question.
Nauliza sasa swali langu.
Now, if the church is his wife,
Kama kanisa ni mke wake,
and the church is his body,
na kanisa ni
na kanisa lake ni mwili wake, then we are saying,
Kwa hivyo tunasema,
one, without his spirit, there is no church.
bila roho wake Hakuna kanisa.
Without his spirit, Christ does not have a body.
Bila roho wake Kristo
Without his spirit, Christ has no wife.
Bila roho wake Kristo hana mke.
Niguo kana tiguo? Yeah? Ngoja kidogo sasa, tunaenda kumaliza. We are going to finish. Romans 9.
Warumi 9.
Or rather, Romans 8, I'm sorry.
Warumi 8.
But ye are not in the flesh, but in the Spirit, is if so be that the Spirit of God dwell in you. Can you read that kama mtangazaji vizuri? Now, let me interpret from mine then. But ye are not in the flesh,
Lakini hamko katika mwili,
but in the Spirit.
lakini katika roho, bali katika roho.
Bali, if so be that the Spirit of God dwell in you.
Ikiwa Roho wa Kristo akaa ndani yenu,
Kama anakaa, if that the Spirit of God dwell in you, kama Roho wa Mungu
kama Roho wa Mungu akaa ndani yenu, anakaa ndani yenu.
ana. Now I'm going to read the second sentence.
Tasoma sentensi ya pili.
Listen. Now,
Sasa
if any man have not the Spirit of Christ,
kama mtu yeyote hana Roho wa Kristo,
did you hear that? Ati mundu angĩkorwo atarĩ na roho wao, he is none of his.
yeye si wake.
Huyo si wake. And the Spirit of Christ
Na Roho wa Kristo
is what makes his wife.
ndio unamtengeneza
Ndiye anayetengeneza. His own spirit makes Christ a wife.
roho wake mwenyewe, unajengea Kristo
Anamtengenezea roho wake Kristo, anamtengenezea Kristo nini? Mke. His own spirit
roho wake mwenyewe
builds himself a church.
unamjengea kanisa.
If that be the case, kama mambo ni hivyo, where is the wife of Christ gotten from?
Mke wa Kristo,
Angĩkorwo maũndũ nĩguo marĩ rĩ, mũtumia wake oimaga kũ?
kama mambo ni hivyo, mke wa Kristo anatoka wapi?
Eh? Eh? Because she is his what? And let me tell you, listen. Because he says, if you don't have his spirit, you are not his.
Kwa sababu nasema kama huna roho wake, wewe si wake.
So what is his?
Nini ndicho chake?
Gĩake nĩ kĩ?
Chake ni roho wake mwenyewe.
His own spirit. Where did it come from before you received it?
Yalitoka
Roho wake woimire kũ ũtanaheo? In him.
ndani yake.
So his church, which is his body, a church made by his own spirit, kanitha ũthondeketwo na kĩ?
Kanisa lake ambalo ndio mwili wake,
Na roho wake. A body made by his own spirit.
mwili
Mwili uliotengeneza na roho wake mwenyewe. That spirit that makes that church.
roho huyo ambaye anajenga kanisa hilo,
Roho ũcio ũthondekete kanitha ũcio. That spirit that has made that body. Roho ũcio ũthondekete mwĩrĩ ũcio is his own spirit.
roho huyo ambaye ni roho wake mwenyewe,
It is his.
ni wake.
And before he had that church there, na atanagĩa na kanitha ũcio arerorera harĩa, which is his church, which is his spirit.
Ambao ni kanisa lake, ambao ni roho wake.
That spirit came from him to make him a wife.
Roho huyo ulitoka kwake kumtengenezea mke.
Amen. So as the wife of Adam came out of him, o ta ũrĩa mũtumia wa Adamu arutirwo thĩinĩ wake, the church of Christ, the wife of Christ, also comes out of Christ.
Kwa hivyo kama mke wa Adamu, Kristo atoka ndani yake,
And whatever has not come out of him, na gĩothe gĩtoimĩte thĩinĩ wake ti kĩau.
chochote si chake.
See. That's why we are told the church is not a gathering of people.
Ndio maana
Nĩkĩo Roho Mũtheru atwĩraga atĩ kanitha ti gĩkundi gĩa kĩ? Ti mnakusanyika hivi nasema, nimesikia siku hizi watu wanasema tunatengeneza ministry. Ati ni ministry. Yetu ni ministry. And this is church and that church.
na hii ni kanisa.
Forget about, let me tell you, my friends, let me tell you, Ngai ndĩmwĩre arata akwa, Christ does not have churches.
Kristo hana makanisa,
Jesu ndarĩ maka. He has one church and he builds it by giving individuals his own spirit.
ana kanisa moja na analijenga
And whatever does not have a spirit is not of his.
Na yule ambaye hana roho wake yeye si wake.
So a denomination is not Christ's church. Dini si kanitha wao. See.
Kwa hivyo dhehebu si kanisa la Kristo.
You can make a political movement, call it a church. That's your business. No muthondeke gikundi gĩa siasa mugite kanitha. Icio nĩ shughuli cianyu. His own church he built by giving individual his own spirit.
Pea watu binafsi roho wake mwenyewe.
And when he will come to pick his church, na rĩrĩa agoka gũkua kĩ kanitha wake, he will pick everything that has a spirit.
Atachukua chochote ambacho kina roho wake.
Anything else not having a spirit, you may tell him, "Oh, what about the bishop?"
Chochote kingine bila roho
Jesus here is your bishop. If he doesn't have my spirit, don't call him my bishop.
Kama hana roho wake, Usimuite bishop wangu.
I want to finish.
Nataka kumaliza.
I will finish with Ephesians 5.
Kumaliza na Efeso 5.
Then we end up the wedding.
Kisha tumalize harusi.
Ephesians 5.
Waefeso 5.
I'll read from 22.
Nitasoma kutoka kifungu cha 22.
And I'm reading.
Nasoma.
Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord.
Enyi wake, Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
24.
24.
Therefore, I want you to look very closely at verse 24. Therefore, as the church is subject unto Christ, let the wives be to their own husbands in everything. Yes, brother?
Lakini kama vile Kristo, kama vile kanisa limtiivyo Kristo, Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
Uh-uh. Can you say that again? Kanisa limtiivyo o ta ũrĩa kanitha wathĩkagĩra
vivyo hivyo.
Ngoja kidogo. Yeah, of course, I'm sorry. I'm sorry we don't have time to preach. Does the church obey Christ? Eh?
Je, kanisa lamtii Kristo?
Does yours obey him?
Yako je lamtii?
When he says you repent,
Wakati anaposema tubu,
muhere, you are register, the register of your denomination is full of people who are drunkards, they own bars, they are prostitutes.
wakati anaposema
Na nĩ kanitha no ĩrathĩka.
Bado linamtii?
Haya, kanisa lazima limutii Kristo.
Kanisa no nginya rĩathĩkĩre Kristo.
Now, sasa, let me ask you.
Wacha nikuulize,
You see, listen, I want to finish up this because we didn't come here to preach. We came here to end this, but let's look at this.
nataka kumaliza
Listen.
Tuangalie hii.
In Ezekiel 11
Katika Ezekieli 11
and also Ezekiel chapter 36,
na pia Ezekieli 36, Mungu alisema,
God said, in those days,
katika siku hizo
I will put my spirit in them,
nitaweka roho wangu ndani yao,
and my spirit in them
na roho wangu ndani yao
will cause them to obey me.
utawafanya,
Roho wakwa thĩinĩ wao nĩ ũgatũma manjathĩke.
roho wangu ndani yao utawafanya wanitii.
Na kanisa ni nini? Roho wake.
Na kanisa ni kĩ? Roho wake.
Sababu ni mwili wake unatengenezwa na the church is his body. It is made by his own spirit.
Kanisa ni roho wake.
So Jesus Christ in his church obeys Christ.
Kwa hivyo Yesu Kristo katika kanisa lake humtii Kristo.
Jesu Kristo e thĩinĩ wa kanitha wake, kanitha nĩ ũmwathĩkage. The spirit of Christ
Roho wa Kristo
that makes his church.
ambao unajenga kanisa lake,
Roho wa Kristo ũrĩa ũthondekaga kanitha wake makes his church obey the husband.
Unafanyaga kanisa lake
Ũtũmaga mũtumia wake na nĩguo kanitha wake roho wake wathĩkĩre mũthuriwe.
umtii mumewe.
I will put my spirit in them, and my spirit in them will cause them to obey me.
Nitaweka roho wangu ndani yao na roho wangu ndani yao utawafanya wanitii.
You cannot obey the Bible until you have the Spirit of Christ in you to obey his own word.
Huwezi tii Biblia.
Ndũngĩathĩkĩra maandĩko kinya ũkorwo na roho wa Kristo thĩinĩ waku ũrĩa wathĩkagĩra maandĩko make. That's why when you hear the word, you say, our church does not believe that.
Ndio maana wasikia
Waigua kiugo kega, kanitha witũ ndwĩtĩkĩtie ũguo. Na no ũroiga wega ũkawĩta kanitha wa wanyu, ti kanitha wa sababu kanisa lake ni lile lilo na roho.
nasema
His church is that which has a spirit.
kanisa lake ni lile
So you are saying good to say your church. Nĩ ũroiga wega kuga kanitha wanyu. But if it is a church of Christ,
lakini kama ni kanisa la Kristo
with the Spirit of Christ in her,
na roho wa Kristo ndani yake,
she will not say our church.
halitasema kanisa letu,
She will say, my Lord does not say that.
atasema Bwana wangu,
Mwathani wakwa ndoigĩte ũguo thĩinĩ wa maandĩko.
atasema Bwana wangu hasemi hivyo ndani ya maandiko.
And he said,
Na akasema
John 16:13,
Yohana 16:13 akasema
he said, when the Spirit, when he, rĩrĩa we,
wakati yeye
the Spirit of truth.
roho wa kweli,
What is truth?
nini ndio kweli?
John 17:17.
Yohana 17:17,
Sanctify them with thy word.
watakase na neno lako,
Thy word is truth.
neno lako ni kweli.
When he, rĩrĩa ũcio, wakati huyo, the Spirit of truth shall come in you,
Wakati yeye roho wa kweli atakuja ndani yenu,
he will lead you to all the truth.
atawaongoza kwa kweli yote.
The Church of Christ, the Spirit of Christ in us,
Kanisa la Kristo, roho wa Kristo ndani yetu
knows nothing but the word.
hajui lolote ila neno.
Witũ ndangĩigua ũrĩa ũroiga tondũ Kristo nĩ mũthuri witũ na ithuĩ twathĩkagĩra kĩ? And when, listen, when something calls herself a church, na rĩrĩa kĩndũ kĩreĩta kanitha and it rejects the word,
Na wakati kitu kinajiita kanisa na kinakataa neno,
it hears the word. Makaigua kiugo,
unasikia neno,
then they will choose to hear what the bishop said instead of what the Bible said.
alafu kisha anasema watasikiza badala ya vile Biblia linasema.
God calls that group a prostitute.
Mungu aita kikundi hicho kahaba.
Ngai etaga gĩkundi kĩu kĩ maraya. Because of why?
Kwa sababu nini?
She's saying Jesus is my husband.
Kwa sababu anasema Yesu ni Bwana wangu,
But when the husband comes with the Bible, rĩrĩa mũthuri oka na maandĩ,
lakini wakati ni neno
unakataa, you refer Christ to another husband.
unakataa,
Then you are simply saying you want to have two husbands.
unaonekana ni kama
You want Christ to be your husband, but you don't listen to him, you listen to somebody else instead of Christ who is the Bible.
unataka Kristo akuwe mume wako,
Na harĩ ũngĩ ũthikagĩrĩria tiga mũthuri waku, na mũthuri waku nĩ Bai nĩ maandĩko. He calls them prostitutes.
anaita kahaba.
Waithera is going to be married to Maina.
Waithera atakuwa ataoleka.
If Maina comes home,
Kama Maina atakuja nyumbani
ask Waithera.
amuulize Waithera,
See, why have you put this seat on the door at the entrance?
mbona umeweka
Nĩkĩ gĩtũmĩte ũige gĩtĩ gĩkĩ mũrango harĩa andũ mareka atĩa? Waithera says, you know, Ouma was here
aseme Ouma alikuwa hapa
and he told me to be putting this seat here.
na akaniambia niwe nikiweka kiti hiki hapa.
From that day, Waithera would declare she's a prostitute.
Kutoka siku hiyo Waithera
Egũkorwo akiuga we nĩ kĩĩ? See, we only listen to what Jesus says
nasikiza tu yale Yesu akisema katika neno lake,
in his word.
Because the Spirit in us is his spirit
Kwa sababu Roho aliye ndani yetu ni Roho wake,
and only drives us to what he says.
Na hutuongoza tu kwa yale ambayo amesema,
Na roho ũcio wake thĩinĩ witũ rĩ, ũtũtongoragia o ũrĩa we oigaga.
hutuongoza vile amesema tu.
Lakini kanisa lake linatoka.
No kanitha wake umaga thĩinĩ wake.
God bless you very much.
Bwana awabariki sana.
Oh, you err not knowing the scriptures.
Mwakosea kwa kutojua maandiko,
Muhitagia nĩ kũrigwo nĩ maandĩko. You err not knowing the scriptures.
mwakosea kwa kutojua maandiko.
Let us pray. Precious Heavenly Father, we want to thank you for one thing, that you got us out of the lies that we lived in this world and brought us to the scriptures, to thy word. You gave us your own spirit that leads us to this Bible. Thy Holy Spirit that wrote the Bible is in us, Lord, giving us, Heavenly Father, your instructions as you recorded them in the Bible. I want to thank you for every child of thine. I want to thank you for your church in the world today. Your church is in every corner of this world. Oh God, you have given them the Holy Spirit in the whole world, because you said the Holy Ghost is for as many as the Lord our God shall call. And your church is universal. Precious Heavenly Father, I commit the souls that are listening to me here to thee. If there be one here predestined to eternal life, I pray, Father, that you may stir his or her heart, Lord, to think twice about that person's faith. You are found in the scriptures and not outside the scriptures. And I pray, Heavenly Father, that you may call the predestinated in your own way. Thou alone does the calling. And the calling, according to the scriptures, is called holy calling, heavenly calling. I commit them into your hands. Bless us, Lord. Even as we finish this wedding, I pray for your blessings upon as many as have heard the word. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. God bless you very much. The bride, the wife of Christ is not a bunch of human beings. Mũhiki wa Jesu Kristo ti gĩkundi gĩa kĩ? Kĩa wanadamu, kĩa wanadamu. See, kĩa wanadamu. She must come out of him.
Lazima atoke ndani yake.
She's not flesh and blood.
Yeye si mwili na damu,
She is his very spirit.
yeye ni roho wake mwenyewe.
Mũhiki wake, kanitha wake, mwĩrĩ wake, ni roho wake mwenyewe. The bride and the bridegroom are made of the same material. The Lord bless you. Now I want to call upon Maina and Waithera to stand wherever you are. Mũrũgame hau mũrĩ. You've seen this bride has been walked in here by the parents. Now, where is our interpreter? Au nasema ya kwamba mmeona huyu bibi harusi ameingizwa hapa ndani na wazazi wake, si ni kweli? Eh? Na kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba wamemkubalia kuolewa. Dear friends, we are gathered here today before Almighty God and this congregation to join together this man and this woman marriage, which the Apostle Paul declares should be honored by all men. By all men. For this reason, it is not good that any man Should enter into this state hurriedly or without careful consideration, but with carefulness and in the fear of God. These two people wish to enter into this holy state, and if any man can show any just reason why they may not be joined together lawfully, he should declare it now or ever afterwards be silent. See? And if there is no such person, let him keep silent now and forever. Let's clap. Now, still I want to ask you this question. Nataka kuuliza nyinyi maswali haya. This is Brother Stanley Maina. Brother Stanley Maina K. Do you take this woman to be your lawful wedded wife? Utamchukua mwanamke huyu au mke wako wa ndoa, uishi naye, to live with her in the way God has commanded in the holy state of marriage? Will you love, honor, and care for her through all varying circumstances of life, and forsake all the women, cleave only to her as long as both of you shall live?
Yes, I do.
Hii microphone is as dead as a dog. Brother Mrefu, the microphone is dead. Nasemaje?
Yes, I do.
Good. Sister Grace Waithera Wanjohi, do you take this man to be your lawful wedded husband, to live together in the way God has commanded in the holy state of marriage? Will you love, honor, and obey him through all changing circumstances of life, and forsake all others, cleave only to him, as long as you both shall live?
Yes, I do.
Yes, I do. Right? Now, what I want to do, nataka ndugu Maina songa hapa katikati, wewe dada Waithera songa hapo hapo. Nataka mshikane mkono kama watu wanaosalimiana. Maybe you, all right? Hivi. Maina, this is you now. And he needs the mic. Nahitaji micro. Wacha ashike na mkono ule. And sister, utamshikia maua. Mshikie maua. Mshike namna hiyo. Mshike namna hiyo. All right? Mimi, nani wewe?
Mimi Stanley Maina Kiega.
Na kutoa wewe.
Na kutoa wewe.
Nani?
Grace.
Hujui, unajua yeye? Unajua yeye? Unamtoa nani?
Grace Waithera Wanjohi.
Kuwa mke wangu wa ndoa.
Kuwa mke wangu wa ndoa.
Niishi nawe.
Niishi nawe.
Kutoka leo na kuendelea.
Kutoka leo na kuendelea.
Katika mabadiliko yote ya maisha.
Katika mabadiliko yote ya maisha.
Katika mema na mabaya.
Katika mema na mabaya.
Utajiri na umaskini.
Utajiri na umaskini.
Ugonjwa na afya.
Ugonjwa na afya.
Nitakupenda.
Nitakupenda.
Na kukufariji.
Na kukufariji.
Wakati wote.
Wakati
Tutakuwa hai.
Tutakuwa Tutakuwa hai.
Tutakuwa hai. Kwa hivyo
Kwa hivyo nakupa
nakupa yamini yangu. Yamini Yangu.
yamini yangu.
Very good. Umemwacha tena? Leo sasa mtafuata maagizo yangu, sio? Sasa patia microphone. Sister Grace. Sema mimi nani?
Mimi Grace Waithera Wanjohi.
Nakubali kuolewa na wewe.
Nakubali kuolewa na wewe.
Nani?
Stanley Maina Kiega.
Uwe mume wangu wa ndoa.
Uwe mume wangu wa ndoa.
Niishi nawe.
Niishi nawe.
Kutoka leo na kuendelea.
Kutoka leo na kuendelea.
Katika mabadiliko yote.
Katika mabadiliko yote.
Ya maisha.
Ya maisha.
Naweke microphone vizuri. Ya maisha.
Ya maisha.
Katika mema na mabaya.
Katika mema na mabaya.
Utajiri na umaskini.
Utajiri na
Utajiri na umaskini.
utajiri Na umaskini.
Ugonjwa na afya.
Ugonjwa na afya.
Nitakupenda.
Nitakupenda.
Na kukutii.
Na kukutii.
Wakati wote.
Wakati wote.
Tutakapokuwa hai.
Tutakapokuwa Hai.
Kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Kwa hivyo nakupa Yamini yangu.
Now, kuna ishara yoyote mlikuwa nayo ya kupeana kama hakikisho la upendo wenu mmoja kwa mwingine, kwamba mtaweka ahadi hizi moja kwa mwingine? Kulikuwa na ishara zozote? Eh? Iko ishara yoyote? I'm asking you, Nimurina, do you have rings or anything? Haya, haya. Sasa we there, haya, hiyo ni ya nani? Hiyo ni ya nani? Unampa nani? Eh? Who is that? All right. Patia yeye. Haya, na hii ni ya nani? Patia yeye. Tuwapigie makofi. Asanteni sana, eh? Sister, you can sit with them, eh? Now, toeni kilicho ndani muwekelee hapa. All right. Now, let these rings be a reminder to you both of the vows which you have made this day, the one to the other, and a sign of the love that you have one for each other. Nataka uchukue yake umweke. Haya, mkono huu, mkono huu. Haya, kwa pete hii.
Na kuoa Grace Waithera Wanjohi.
Nani? Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
All right.
Grace, chukua yako kidole kile upande ule. Kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakubali kuolewa na wewe.
Nakubali kuolewa na wewe.
Nani?
Stanley Maina Kiega.
Katika jina
Katika jina
la Bwana wetu Yesu Kristo.
la Bwana yetu Yesu Kristo.
All right. Simama kidogo tu hapa. Nataka mshikane mkono hivi. Na kama vile maandiko yanavyosema, as the scripture says, those that God has joined together, let no man keep asunder. Na kwa vile Stanley na Grace wameapiana haya yote mbele yetu, nawatangaza mume na mke katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Let us pray. Let's pray. Heavenly Father, I want to thank you very much, Lord, for the life of Maina. I want to thank you very much for the life of Grace. Precious Heavenly Father, you have kept these two and led them further to your own faith. And now I'm committing them into your hands. And I pray, Heavenly Father, that in that great, Lord, coming together of yourself and your church, may these two not miss that real thing. Precious Lord, I pray, Father, that you may make Maina your son, make Waithera your daughter, and make them all are both members of that mystic body, the secret body, even your own church, by giving them the baptism of the Holy Ghost. That, Heavenly Father, you may be the foundation of their house, and that, Lord, you be the victory of this house, and the great bond and the supernatural bond, Heavenly Father, between the two. And the two, Lord, shall be made one. Your own spirit in both of them will make them one. Not only one, but also one with Jesus Christ. Father, I pray that you bless this house. If you tarry, Lord, and Lord, you will to give them children, may they be the joy of their house. Precious Heavenly Father, I want to thank you very much for the parents that has brought this up. That Heavenly Father, you are also going to lead them to the light. That Lord, in that kingdom to come, may even the parents not miss in that kingdom. Grant it, Heavenly Father, I commit them into your hands. Oh God, may the word of God be read in this house, and prayers, Lord, and tears be shed in this house, even as you lead them, Heavenly Father, in this world as pilgrims and sojourners. Heavenly Father, I pray that you may help them, Lord, and give them the basic sustenance in life. In Jesus Christ's name I pray. Amen. God bless you very much. God bless you very much. We need, the other time we were asking if we could get a table. We need this beside. Yeah. Can we have, do you have a small table anywhere? Brother Mrefu, Sister Mrefu, you can stand behind them here. Wakati hapa.
I want to introduce you all Mr. and Mrs. Maina. Sasa huyu si Wanjohi, huyu ni nani? Maina. Huyu ni Maina. And they are minors. The Bible says in Genesis 5:1, male and female, Genesis 5:2, male and female created them and blessed them and called their name, not names, called their name Adam. Akaita jina lao. So this is the Mainas. Sisi ambao tunasema tukutengereza, we say before us or before you is brother and sister Maina. So let's clap for them. Now I want to call the parents here. Nataka naomba niwaite wazazi wa hawa watoto hapa. Pitieni kwa stairs zile, nafikiri hapa ni afadhali, eh? Hawa ndio wazazi wa hawa watoto na now baba yake Maina yuko nyumbani hajisikii vizuri, na kwa hivyo ameakilishwa na anko yake hapa Mr. Mungai. Mr. Mungai niwe ũrũgamĩrĩire ithe wa Maina. Maithe wa Maina ndĩraigua wega mũciĩ, na Mr. Mungai twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mũthuri ũcio. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ aciari aya. Rĩu nĩngwenda Mr. Wanjohi ũgeithie Mr. Mungai na Mama Maina ũgeithie Mama Waithera. Haya. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Ah, thank you very, very much. Thank you very much. Rĩu nĩ tũkwĩra nyina wa Waithera mageithie na nyina wao wa Maina. Unajua nyumba yenu inapanuka, bwana Wanjohi. Nyumba yenu inapanuka. Mwathani amũrathime mũno. Mwathani amũrathime mũno. Nĩngũhe Mr. Wanjohi arie kiugo kĩmwe. Nataka kupa nene jambo moja. Unajua msichana wako hakuenda kutangatanga kwa club. Bila shaka una furaha hiyo, sio? Amekuleta mbele ya watu wengi. Na hii ambayo imechukuliwa hapa, hii hata Amerika watu watakuona. Ni huko? Eni. Hii hata Amerika, hata saa hii wale ambao wanatuangalia wanakuwa wanaona hii harusi hata Amerika this time. Kwa hivyo huyu msichana wako amekufanya makuu makuu. Igithe okorwo na kiugo gĩa gũkĩigua ngoro yaku wĩre andũ aya nĩ ũraigua gũkena. Ĩni, na Mr. Mungai nake nĩwe ũgũkwĩra ũrĩa araigua. Haya.
Nĩ ndĩraigua wega mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyĩria mahinda-inĩ maya ma my daughter na my son. Rĩu nĩ my son rĩu thaa ici tiga ndarĩ na tene. Ngakena nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai aringa kĩama gĩkĩ nĩ kĩama, na ngakena mũno nĩ tondũ mũrũ wa ithe witũ anjĩra nĩ ndĩronwo nginya Amerika. Koguo thaa ici ndĩ Amerika nĩ ndĩronwo, na nĩ ndĩronwo nĩ ũndũ wa ciana ici ciakwa. Mwathani agocwo mũno. Koguo nĩ ndĩrakenera Ngai mũno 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 rĩngĩ, na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria na maũndũ-inĩ mothe ona nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩno mahinda-inĩ maya ĩrĩa mũrũ wa ithe witũ ũmwe wĩtagwo Brother Waiganja nĩwe Ngai ahũthĩrire nĩgetha tuone ndeto ĩno, na ndĩrona tuonete maciaro mayo. Nĩkĩo tũtingĩtiga kuga atĩ Mwathani nĩ mwega. Mwathani agocwo mũno. Nĩ wega kũrĩ Ngai. Thank you.
Thank you very much. Aya, Mr. Mungai, twĩre kiugo ũraigua we nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wanyu kana nĩ atĩa?
Ona niĩ nĩ ngatho ngũcokeria kwanja mũtungatĩri nĩ atwarithia wega igongona rĩu, Ũhoro ũthoni witũ na Mr. Wanjohi, na hatirĩ handũ twahĩtia na hatirĩ handũ matũhĩngĩca, na nĩ tũkũhoya Ngai ũrata ũcio ũtũre ũtũre. Nĩ twagĩa kairĩtu marĩa kĩega na nĩ tũgũkarera, nĩ